Akiwa anawasili hapa.
Makofi mengi tafadhali.
Yes, lakini pia anasalimiana na baadhi ya viongozi hapa akiwemo Nikki wa Pili.
Nilisema hii leo ni suti ghali na nadhani mnaiona kabisa suti ya Mfalme Alikiba. Ile ni rangi gani kwa wataalamu wa rangi? Eh? Rangi gani jamani? Rangi gani? Nasikia red. Eh? Ile ni rangi gani jamani? Tutapata majibu. Roho Mtakatifu atawasiliana na sisi kiroho.
Yes, ni Mfalme Alikiba akiwa ameketi hapa tayari.
Lakini pia Mfalme Alikiba ameongozana na CEO wa Crown Media, Mr. Aidan Chali. Karibu sana. Wamesema suti hawajaiona, hiyo ya mfalme wameiona, ya kwako wamesema hawajaiona. Simama waione. Mmeona suti jamani? Kama hujavaa suti leo hata mara moja, wewe jiulize mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Mpaka 2016 leo kwa mara ya kwanza amevaa suti. Tunaamini lakini utavaa suti wakati mambo mengine yanaendelea. Siku nyingine mjiongeze, tuwe tunaomba kwanza. Sawa sawa. Sasa kama nilivyosema hapo awali, kutakuwa na surprises kibao. Wapiga picha, asanteni sana, inatosha.
Yes, ni namna ambavyo anadhihirisha kwamba yeye ni king na ni mfalme mwenye hekima, na hapa ni katika ukumbi huu wa The Superdome ambapo muda si mfupi Alikiba atakwenda kuzungumza na watu ambao waweza kuhudhuria hapa, nikimaanisha wageni waalikwa, lakini pia tumeelezwa kwamba wako viongozi wa dini akiwemo Profeti na Nabii Boniface Mwamposa, lakini pia Pastor Tony Kapola ambaye pia naye amealikwa, lakini pia na mastaa mbalimbali ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili. Ni official Alikiba akiwa yuko na timu yake ikiwa wanajadiliana mawili matatu juu ya jambo hili kubwa, ambapo usiku huu Watanzania wote kwa ujumla wanatarajia kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la aina yake. Hakika ni hekima kubwa sana ambayo anaifanya King Alikiba, kwa sababu ukizingatia ni mwisho wa mwezi huu, tunaelekea mwisho wa mwaka, na ameweza kubuni jambo hili kubwa pamoja na timu yake kuwakutanisha baadhi ya wadau mbalimbali pamoja na viongozi wa kiserikali kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili kubwa la kuliombea taifa la Tanzania katika kumaliza huu mwaka. Leo kwa nasi, hii ni Bongo5 TV, tuko hapa kukusogezea matangazo yetu kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika ukumbi huu wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Yes, ni namna ambavyo anadhihirisha kwamba yeye ni king na ni mfalme mwenye hekima, na hapa ni katika ukumbi huu wa The Superdome ambapo muda si mfupi Alikiba atakwenda kuzungumza na watu ambao waweza kuhudhuria hapa, nikimaanisha wageni waalikwa, lakini pia tumeelezwa kwamba wako viongozi wa dini akiwemo Profeti na Nabii Boniface Mwamposa, lakini pia Pastor Tony Kapola ambaye pia naye amealikwa, lakini pia na mastaa mbalimbali ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili. Ni official Alikiba akiwa yuko na timu yake ikiwa wanajadiliana mawili matatu juu ya jambo hili kubwa, ambapo usiku huu Watanzania wote kwa ujumla wanatarajia kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la aina yake. Hakika ni hekima kubwa sana ambayo anaifanya King Alikiba, kwa sababu ukizingatia ni mwisho wa mwezi huu, tunaelekea mwisho wa mwaka, na ameweza kubuni jambo hili kubwa pamoja na timu yake kuwakutanisha baadhi ya wadau mbalimbali pamoja na viongozi wa kiserikali kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili kubwa la kuliombea taifa la Tanzania katika kumaliza huu mwaka. Leo kwa nasi, hii ni Bongo5 TV, tuko hapa kukusogezea matangazo yetu kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika ukumbi huu wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam.
Yes, ni namna ambavyo anadhihirisha kwamba yeye ni king na ni mfalme mwenye hekima. Na hapa ni katika ukumbi huu wa The Superdome ambapo muda si mfupi Alikiba atakwenda kuzungumza na watu ambao waweza kuhudhuria hapa, nikimaanisha wageni waalikwa, lakini pia tumeelezwa kwamba wako viongozi wa dini akiwemo Profeti na Nabii Boniface Mwamposa, lakini pia Pastor Tony Kapola ambaye pia naye amealikwa, lakini pia na mastaa mbalimbali ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili. Ni official Alikiba akiwa yuko na timu yake ikiwa wanajadiliana mawili matatu juu ya jambo hili kubwa, ambapo usiku huu Watanzania wote kwa ujumla wanatarajia kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la aina yake. Hakika ni hekima kubwa sana ambayo anaifanya King Alikiba, kwa sababu ukizingatia ni mwisho wa mwezi huu, tunaelekea mwisho wa mwaka, na ameweza kubuni jambo hili kubwa pamoja na timu yake kuwakutanisha baadhi ya wadau mbalimbali pamoja na viongozi wa kiserikali kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili kubwa la kuliombea taifa la Tanzania katika kumaliza huu mwaka. Leo kwa nasi, hii ni Bongo5 TV, tuko hapa kukusogezea matangazo yetu kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika ukumbi huu wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Yes, ni namna ambavyo anadhihirisha kwamba yeye ni king na ni mfalme mwenye hekima. Na hapa ni katika ukumbi huu wa The Superdome ambapo muda si mfupi Alikiba atakwenda kuzungumza na watu ambao waweza kuhudhuria hapa, nikimaanisha wageni waalikwa, lakini pia tumeelezwa kwamba wako viongozi wa dini akiwemo Profeti na Nabii Boniface Mwamposa, lakini pia Pastor Tony Kapola ambaye pia naye amealikwa, lakini pia na mastaa mbalimbali ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili. Ni official Alikiba akiwa yuko na timu yake ikiwa wanajadiliana mawili matatu juu ya jambo hili kubwa, ambapo usiku huu Watanzania wote kwa ujumla wanatarajia kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la aina yake. Hakika ni hekima kubwa sana ambayo anaifanya King Alikiba, kwa sababu ukizingatia ni mwisho wa mwezi huu, tunaelekea mwisho wa mwaka, na ameweza kubuni jambo hili kubwa pamoja na timu yake kuwakutanisha baadhi ya wadau mbalimbali pamoja na viongozi wa kiserikali kwa ajili ya kuweza kushiriki jambo hili kubwa la kuliombea taifa la Tanzania katika kumaliza huu mwaka. Leo kwa nasi, hii ni Bongo5 TV, tuko hapa kukusogezea matangazo yetu kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika ukumbi huu wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam.